What's up everybody? Asante sana kwa kuendelea kutune ndani ya YouTube channel ya EastAfricaTV, na hii hapa ni Headquarters Entertainment, yani ni makao makuu ya habari zote za kiburudani zinapatikana hapa. My name is Schneider na niko hapa kwa ajili ya kuupdate kila tukio ambalo limetokea katika anga mbalimbali za kiburudani. Na leo katika stori zetu tuko hapa hapa ndani ya mipaka ya Tanzania, nazungumzia Bongo, Dar es Salaam, na tunaruka na mchizi ambaye anatokea pande za Ilala, Chuma King Kong, Chidi Benz. E bana, kama ulifuatilia interview ya kwanza sisi na Chidi Benz, alifunguka mambo mengi sana ikiwemo ukaribu wake na Baraka Da Prince. Umeona bana, pia alifunguka kuhusiana na ishu za kusaidiwa na Baraka Da Prince. Leo tunaendelea na Chidi Benz ikiwa ni sehemu ya pili, na kubwa leo alizozungumza Chidi Benz ni kuhusiana na kuongea vitu visivyoeleweka kwenye vyombo mbalimbali vya habari na kwenye mitandao ya kijamii. Chidi Benz ananukuliwa kwamba ni msanii ambaye sometime huwa anaongea vitu visivyoeleweka. Kuhusiana na ile neno vitu visivyoeleweka, Chidi Benz leo ametolea maelezo kwa nini watu humchukulia yeye anaongea vitu visivyoeleweka. Najua kwamba Chidi Benz alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Harmonize. Yes, na ulishaona hilo kwenye show mbalimbali walikutana pamoja, umeona zile support wanazopeana kwenye harakati za kimziki. Lakini hatujawahi kuona collab ya Chidi Benz pamoja na Harmonize licha ya kuwa pamoja sana. Tatizo ni nini? Chidi Benz leo ananyosha maelezo na amempa sharti moja tu Harmonize. Utakuja kulisikia hapa hapa. Kingine cha mwisho kabisa alichomaliza Chidi Benz ni kuhusiana na mziki wa Singeli. Wapo watu wanaoamini mziki wa Singeli umekuwa mkubwa sasa hivi. Watu kama Alicia Keys, Swizz Beatz wanaonekana kuuzimia ladha ya mziki huu wa Singeli. Chidi Benz yeye ana maono tofauti kuhusiana na mziki wa Singeli kwenda duniani zaidi. Mimi hapa naitwa Shineda himself, karibu kumsikiliza Chidi Benz kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV.
Naweza nikalijibu vile ninavyojibu, ndio wanakuta wanahabari wanaandika Chidi Benz aongea vitu visivyoeleweka. Sasa mfano chombo cha habari kinakuandika Chidi Benz, ona Chidi Benz akiongea vitu visivyoeleweka, alafu chombo cha habari kimeandika hivyo na kimeposti. Maana yake sasa kwa nini chombo cha habari kinamuonesha Chidi akiwa anaongea vitu visivyoeleweka? Na wakati kuna watu wanataka promo wengi tu wana complain. Magoma yetu hayapigwi. Kwa nini ule muda wa kumuonesha Chidi anaongea asiyoeleweka? Mngepiga hata wimbo wa nani? Sambusa kijiko si nani? Uelewa sijui. Kwa hivyo saa zingine sio kwamba Chidi anaongea vitu visivyoeleweka. Naomba hii iende kote. Right? Kwa leo nasema sio vitu visivyoeleweka. Kuna mtu aliwahi kuniambia Chidi, mimi naelewa mtu akikuuliza kitu yani kichizi na wewe
Mtu akikuuliza kitu serious na inabidi uwe serious.
na mtu akikuuliza kitu kichizi na wewe unamjibu. Bado wewe umjibu kichizi, lakini yes, kwa sababu kakuuliza kichizi na anawaambia ni machizi, kwa hiyo unakuwa umejibu kichizi, umeona? Kwa hivyo saa zingine nagundua uongeaji wetu uko tofauti sana. Kuna wasanii wanalingana sana wanavyoongea. Mfano kama kuna mimi namwambia Saidi namtania, kuna ile saiko ya Arusha ile. Unajua, sasa wapo wasanii hao na watangazaji wao na system yao. Umeelewa sijui yao, umeona? Mimi huwezi kuniletea lugha kwa sababu mimi Arusha na wanangu ambao wao wenyewe wanajua Chidi Mbeya hivyo hivyo, Tabora hivyo hivyo, Kigoma hivyo hivyo. Umeelewa?
Is everywhere.
Iringa, wafu wanangu mimi ambao yani G code yani, umeelewa sijui. Kwa hivyo naweza kuwa naongea labda nimekuzidi ninachokisema. Sasa kwa wale wanaoona naongea visivyoeleweka, sijui kwa nini vinakuwa vinazunguka sana, vinapendwa sana na watu wanavyo yani kwenye simu zao, na okay, wanamfurahia mwenda wazimu kwa sababu kufungua chochote sasa hivi unanunua. Kwa hiyo wale wanaofungua afu wanatuma message, huyu jamaa kweli dishi limeyumba, huyu jamaa naona bado huyu mibange si nini nini, unga haumuachi mtu salama, eh? Kwa hiyo Saidi usiongee na simu, kata simu. Umeona? Kata simu, hata ikiwa nani, kata simu. Umeona? Yani unga haumuachi mtu salama, mibange si hivi na hivi, huyu jamaa dishi limeyumba. Yani naomba leo iwe kwamba mtu ukimuona huyu ana, wewe nacho. Ukiona huyu sio, wewe ndio. Ukiona huyu dishi limeyumba, wewe dishi halijayumba. Ukimwona huyu chizi, wewe mzima. Ukimwona huyu hana kitu, wewe una mapene. Ukiona huyu mwanamke wake mbaya, wewe una bonge la epo.
Ukimwona huyu gari yake mbovu, wewe yako iwe nzima. Ukiona huyu hivi, wewe hivi. Iwe naomba kuanzia leo yani unavyomwona mwenzio na unachotaka kusema kwa mwenzio, ikiwa jiangalie na wewe, ikiwa opposite. Tena mimi nasema wewe uko positive unasema, baada angalia uko hivyo na imesaidia vipi kwenu, familia, mdogo wako shuleni, mamako, mama watoto wako, watoto wako, umeona elimu, home, father, maza kiatu chake kile sendo zina umeona sijui fulani, yani okay nyumbani makochi yenu na vitambaa umetundika, yani ume take care home au umetekea wewe au unachokisema. Naomba yani mtu ikiwa kwenye hii mitandao, kwa sababu mimi naishi maisha sidhani mtu ataniambia Chidi fala wewe, alafu mimi nitakaa nasema unaona huyu kaniambia mimi fala, unaona huyu mimi fala.
Mtu mwenyewe kwenye mitandao.
Unaelewa sijui anaongea na mtu ambaye hata mjui, umefahamu sijui. Kwa hiyo naomba mtu ukitaka kusema kitu, mimi na Chidi Benz nasema tena, hasa ukitaka kusema kuhusu mimi, right, sometimes naangalia angalia, umeelewa, ila watu wangu waruhusu, unajua niangalie angalia mambo comments nini, watu wangu waruhusu, umeona. Hata Babu Tale aliyokusema that time kwamba huyu hatakiwi kuwa anaangalia hii dunia na mambo yao, huyu anatakiwa anafanya kazi tu, umeona sijui, au Saidi, yani Saidi line zangu ya kitu, umeona simu zangu na you see that? Kwa hiyo mimi hizo mambo siko huko, umeelewa sijui. Kwa hiyo unapochanganya, unaposemaga kwamba kwenye simu mimi siingii ile simu yako. Mimi tumbukia mwezi. Kwa hiyo huyo unaongea naye sio, inabidi kwanza yani huyo inabidi ujue kwanza huyo unaongea nani na uko dunia gani na dunia gani unaongopewa wewe, ambaye unamuona huyo chizi anachokiongea anachokisema kwenye dunia hiyo ambayo wewe unaongopewa kwenye kiganja chako, ambayo inaweza kazima muda wote ukachomeka chaji, ndo urudi tena kumwangalia wewe, urudishe nyuma kumwangalia huyo huyo. Unaweza kumrudisha nyuma ukampeleka mbele ukamfanya hivi ukamfanya huyo, na bado unaamini huyo ni mtu ambaye unamtukana, right? Sisi binadamu man. Na mtu anakuona wewe ndio mwenda wazimu unaongea vitu visivyoeleweka.
Sawa, bana, ishike kauli ya Chidi, anasema mheshimu kila anayemheshimu, achana naye kila anachana na wewe. Si ndio mzee wangu?
Wallahi.
Sasa na swali la mwisho ndio tumalizie. Uko karibu sana na Harmonize, utegemea labda utaachia ngoma na Harmonize?
Oh, niko karibu sana Harmonize kama msanii, lakini siko karibu sana Harmonize kama hivyo umevyoiongelea special hivyo. Yani ingekuwa hiyo swali bora lingekuwa swali la nani, baba yako umenunua shilingi ngapi? Si umeelewa?
Baba yako umenunua shilingi ngapi?
Oh yeah, baba bwana Saidi unajua shilingi ngapi?
Saidi shilingi ngapi? 70. By the way, umependa na sijui ndo nakupangilia kwenye mavazi sasa hivi au ni aje?
Sijawahi kupangiliwa kwenye mavazi. Of course.
Kitu gani ambacho kilishindikana kuachia kazi na Harmonize?
Sijawahi kufanya wimbo au na Harmonize. Bwana Rajabuze sijawahi kufanya naye ngoma, lakini sio mbaya kufanya naye. Nitakuja siku nafanya naye, namwandikia kwanza, lakini yani Rajabuze ndio ajue kama nitakufanya ngoma na Chidi, tafuta mbiti mkali nini nini, nakuja tunakaa chini, nafikiria mimi idea na uandika mdude, nampa. Akiona mbaya ndo aandike ya kwake. Umeona, nitasema oh yeah, hiyo mbaya kweli, hii ngoja tufanye. Na mimi ni verse tunafanya ile neno. Yani nilikuwa nazungumzia ile swali zito, yani naogopa kuwa mnafiki kusema kwamba huko karibu sana na Harmonize, nitauliza wapi na wapi. Umeona, sijamuona muda mrefu. Mara mwisho nimemuona kwenye show yake African Afro East, pale nilikuwa na Bwana Zoro, bwana ndo alipeleka.
Kwa sababu ya ukaaji wako kwenye game kwa muda mrefu, nataka niulize hili swali. Muziki wa Singeli sasa hivi umekuwa mkubwa zaidi dunia.
Singeli haujakuwa mkubwa dunia. Singeli umesikika, tuna watu kadhaa na huko dunia kuna watu wameusikia wakasema mkubwa vipi?
Ila sio mkubwa.
Wapi mkubwa, muziki mkubwa Singeli?
Kama wasanii wakina Swizz Beatz, wakina Wizkid, Alicia Keys wanatamani zile flavor za muziki wa Singeli.
Hiyo Swizz Beatz na Alicia Keys vile Nasibu alivyoenda, right? Alafu na Wizkid na muda wake. Haujakuwa mkubwa muziki wa Singeli bado.
Kwa hiyo
Sema umekuwa mkubwa kwa Swizz Beatz na Alicia Keys na sio kwa sababu wako kwenye mitandao yenu hii mambo hii, wako na msanii fulani ambaye msanii inawezekana aliweka hiyo kitu au akaona. Je, ambayo zinawekwa kwa watu wengine, kwa hiyo bado hajakuwa mkubwa sana.
Benz, cha mwisho kumalizia kwa mashabiki zako.
Cha mwisho zimekuwa kama 9 sasa hizi. Cha mwisho Cha mwisho unamaanisha, yaani cha mwisho wewe kama wewe bwana ndugu mtangazaji.
Cha mwisho mali. Mimi kama mimi.
Sikiza bwana ndugu mtangazaji, naomba bwana mimi msikilizaji leo nigeuke kuwa muulizaji maswali. Hivi kwa nini cha mwisho huwa mnamaanisha nini kama watangazaji?
Kwa mtu ambaye anakufuatilia na kusikiliza, hii tumalize interview.
Najiandaa kusikiza jibu, kumbe ongea umesema yani ngoma yako ya kitunguu hapo umezeta ina papai Umeongea vitu viwili tofauti. King Kong tofauti, Pombo Picha tofauti. Me lifestyle like movie, mwingi duvi na prime quality kama mtoto wa juzi. Kwa kina Suzy, beki zisharuzi, Gocha beki with me in my jacuzzi, champagne shit zone trying to maintain, watoto do sema chains ita explain, welcome on my game no kudere kuna rain, I'm so good so high like plane, bado MC Matiga kusanya after me hakuna anayemweza chika kwa kuchana sala zenu zile zile sala zenu zile zile sera zenu, mimi mgomvi nia yenu mimi ni sire, hata radio zinahama makazi bora ukipanda pale tumeganda na uzee wa propaganda wengi wameta vibanda bado cheki mnavyotamba na magari mlio vitanda.
Bana Chidi Benz.
Hiyo hapo ni mix.
Bana